Kwingineko, mtazamaji, Kenya imekariri kujitolea kwake katika juhudi za kutafuta suluhu ya kudumu kwa mzozo unaoendelea mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Akihutubu jijini Nairobi wakati wa ufunguzi rasmi wa mkutano wa tatu wa kutafuta amani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Rais William Ruto alitoa wito kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki kukuza ushirikiano wa karibu na kushirikiana na washirika wengine wa kimaeneo na kimataifa ili kukabiliana ipasavyo na tishio la makundi mbalimbali ambayo ina silaha. Mkutano huo, mtazamaji, unaongozwa na Jumuiya ya Afrika Mashariki jijini Nairobi unahudhuriwa pia na mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Rais Evariste Ndayishimiye wa Burundi miongoni mwa wengine.
Mkutano wa tatu wa kutafuta amani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umeanza hii leo katika hoteli moja jijini Nairobi. Rais William Ruto, ambaye alihudhuria ufunguzi rasmi wa mkutano huo, alitambua mafanikio yaliyopatikana kufikia sasa katika kufanikisha mdahalo, mashauriano na utatuzi wa amani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku akikariri kujitolea kwa Kenya kufanikisha mchakato huo.
My government assures you, Your Excellency, and the people of the Democratic Republic of Congo, as well as the entire East African region and Africa at large, of Kenya's unwavering support and of our determination to stay this course together until the job is done. Mr. President, you are not alone, and I want you to let our brothers and sisters in the DRC to know that they are not alone.
Rais Ruto pia alitoa wito kwa marais wenzake wa mataifa ya Afrika Mashariki kutumia kila fursa ya ushirikiano na kuimarisha umoja na urafiki kwa manufaa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa jumla.
We shall seize every opportunity that comes our way to collaborate in enhancing our capacity of transformative collective action. I also take this opportunity to strongly reiterate the call for EAC member states, our partners, and other stakeholders to act swiftly on respective commitments that we have been made.
It is therefore in the interest of all of us to stay the course and not let the situation be a perennial problem. On this, you can count on Rwanda's full support.
The peaceful solution should be the outcome of the dialogue.
À guérir ensemble.
That's why we determined to work together.
Et au cours des deux derniers mois,
Over the past month, the head of states of the East African Community has done all the efforts necessary to restore peace and security in Eastern DRC.
les chefs d'État de la communauté est-africaine se sont efforcés sans relâche à restaurer la paix et la sécurité dans l'est de la RDC. Le 22
We have to, for once and for good, to make efforts to give chances to our common desire to rebuild together our country.
Définitivement taire les armes pour donner la chance à notre désir commun de reconstruire ensemble notre pays.
Rais mstaafu wa Kenya Uhuru Kenyatta, ambaye ndiye anayefanikisha mchakato huo wa Nairobi na aliye pia mjumbe wa amani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, alikariri kuwa ili eneo la mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo lipate amani, pande hasimu ni sharti ziwe tayari kukomesha mizozo na kushiriki katika midahalo ya amani, huku kanda hii ikitekeleza wajibu wake wa kufanikisha mchakato huo wa amani.
Nyinyi wenyewe mkubali ya kwamba nchi ni yenu na mnaitakia amani na mnataka sasa majembe, vyombo vya kujenga manyumba, muweze kuhakikisha ya kwamba utajiri wa Kongo ni wa kuwasaidia, sio wa kumwaga damu zenu.
Mkutano huo utaendelea hadi tarehe 3 Disemba mwaka huu. Mkutano huo unaandaliwa kwa kuimarisha juhudi za kuafikia amani ya kudumu na usalama mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Yusuf Far, Darubini.